Baada ya mwezi mmoja hela hizo zilikuja. Hiyo ni serikali ya JPM. Lakini hata mwaka haujaisha, leo mmempata waziri mwenyewe ambaye ni Profesa Joyce Ndalichako. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda, naomba nikukaribishe uongee na wanafunzi walioko mbele yako pamoja na watumishi ili waweze kukusikia. Karibu sana.
Makanya, viongozi wote wa halmashauri na viongozi kutoka elimu mkoani, wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Nzuri. Naona tumekuja na baraka. Ukiona mvua inanyesha manake kuna baraka. Tusikilizane basi wanafunzi, eh? Kwa hiyo nasema tumekuja, kimsingi nimekuja kuangalia mazingira ya shule yenu, na nilipata salamu kutoka kwa naibu waziri ambaye alikuja kuwatembelea mwezi Disemba 2018, na alivyorudi akaeleza changamoto ambazo alizikuta katika shule hii, na kwa sababu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni ya hapa kazi tu, kama kuna tatizo maana yake ni kwamba lipatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo kupitia serikali ya awamu ya tano tumeweza kuwaletea shilingi milioni 190 katika shule yenu ambazo zimeshajenga madarasa haya mawili, milioni 190. Kwa hiyo zimejenga madarasa haya mawili na zikajenga mabweni mawili. Nadhani nimeshaona bweni moja limeweza kujengwa. Uongo kweli? Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Magufuli anataka msome wanafunzi kwa kutulia. Licha ya kutoa elimu bila malipo, lakini serikali ya awamu ya tano inaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kufanya mazingira ya wanafunzi kusoma yawe rafiki. Kwa hiyo niwahakikishie wanafunzi wa sekondari ya Makanya na wanafunzi wengine wote kwa ujumla kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri, itaendelea kuhakikisha kwamba mna vifaa vya kujifunzia na kufundishia ili muweze kusoma kwa ufanisi. Lakini pia naomba niwafikishie salamu kutoka kwa Mheshimiwa Angela Kairuki na watoto wa kike. Nadhani mlipata zawadi zenu. Zilifika zikufika? Zilifika zikufika? Tuambizane ili kama zikufika zawadi nyingine sio lazima tuseme ni nini, au sio? Sio kila kitu tunasema fungua tuone. Ile ilikuwa ni ya kimya kimya, au sio? Basi anawasalimia sana na yeye ndio amenifanya nifike hapa leo. Nilikuwa na wenzenu kule Suji Sekondari, walikuwa na mahafali yao, kwa hiyo tumemaliza vizuri. Lakini nitumie nafasi hii wanafunzi wa kidato cha nne niwatakie kila laheri katika mtihani wenu. Sawa, kidato cha nne mpo? Kidato cha nne mko? Ndio,
Kidato cha nne, punga mkono juu.
mikono juu. Kidato cha nne. Bado siku ngapi? Bado siku ngapi? Haya basi, kila laheri, mfanye vizuri katika mitihani yenu. Basi kwa sababu ya mvua na tusikilizane vizuri, nadhani hiyo inatosha.